Nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Nasri Khalfan akitokea Wasafi Media. Blaza Nasri, habari yako?
Salama, alhamdulillah. Vipi nawe?
Mzima wewe?
Alhamdulillah.
Kesho tunaenda kutamatisha mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya msimu huu. Nafasi ya pili imekuwa kizungumkuti kweli kweli. Simba anaenda kukutana na JKT Tanzania na Azam anaongoza kwa idadi kubwa ya mabao, takriban mabao 9. Simba mechi ya kesho kuna uwezekano wa kupata matokeo hayo?
Ya mabao 9. Ni ngumu sana, ni ngumu.
Azam kupoteza.
Inawezekana. Mimi ukiniuliza Azam kushindwa kupata ushindi au Simba kupata ushindi wa goli 9, naona bora ambayo inaweza ikatokea labda Azam akashindwa kupata ushindi dhidi ya Geita. Sio rahisi, na msimu uliopita tu Azam alienda Nyankumbu kule akadondosha alama 2, alipata sare nakumbuka. Of course yeah, season iliyopita alipata sare na Kagera, akapata sare na Geita. Kwa hiyo msimu uliopita tu alienda kudondosha alama kule, na Geita wenyewe unaona mpaka mechi ya mwisho bado wanapambania nafasi yao at least ya kucheza playoff. Tofauti yao na Tabora ni alama 2. Geita ana alama 25, Tabora ana 27. Kwa Geita yeye atataka kuvuna alama 3, alafu ataangalia pia matokeo ambayo atayapata Tabora. Ikiwa Tabora labda atapoteza mechi yake dhidi ya Namungo, manake atakuwa anampita alama 1. Kwa hiyo ni mechi ambayo bado ina maana kwa Geita kwa ajili ana uwezo labda wa kuipata walau playoff.
Simba kiu yao kubwa ni kwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki wengi wa Simba wanaiona nafasi hiyo wao wanastahili, tofauti na Azam FC. Vipi kwa upande wako?
Kustahili manake walitakiwa wawe na wastani mzuri wa kukusanya alama dhidi ya Azam, lakini mpaka hivi sasa bado hawajafanikiwa kuwa na huo wastani wa kumzidi Azam. Wamelingana na bahati mbaya wamezidiwa goal difference. Kwa hiyo sasa wao walistahili kwa mlengo gani? Manake ligi ipo wazi, opponent ambao walicheza na Azam ndio ambao wamecheza na Simba pia. Kwa hiyo kustahili manake ni kwamba wewe ulikuwa na wastani mzuri wa kukusanya alama dhidi ya mwenzako, lakini kama hujawa nao manake huwezi kusema wewe unastahili zaidi.
Aziz Ki, kulikuwa kuna sakata hapa, alikuwa anazungumzwa kwamba hajasaini mkataba wake klabu yake ya Young Africans, lakini siku ya jana tuliona Engineer Hersi akitoka hadharani na kusema kwamba mchezaji yoyote atakayemhitaji Young Africans hawawezi kumwachia kirahisi.
Hapo sasa inabidi mchezaji awe na mkataba, lakini kama hana mkataba inakuwa sio manake sio tena kumwachia, si anaondoka tu. Si sina mkataba. Sasa kama mchezaji hana mkataba unamzuia vipi ama unamruhusu vipi asiondoke? Si yeye mwenyewe tu anaondoka zake. Kwa sijajua ni kauli ambayo imekaaje, lakini kwa mchezaji ambaye anamaliza mkataba hususan Aziz ambaye pia ndani ya Young Africans walisema kwamba hakuongeza mkataba na mkataba wake unaishia mwishoni mwa season hii. Kwa issue kama hiyo haitakuwa ni kwamba wamzuie ama wasimzuie, ni issue ya mwenyewe Aziz, anataka kubaki ama hataki. Kama hataki kubaki manake ni ataondoka tu, wala hakuna haja ya kuvutana na viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo mchezaji akishamaliza mkataba, hata kama uhitaji aondoke kwenye klabu yako, lakini huna tena hiyo nguvu, kwa ajili nguvu anakuwa nayo mchezaji mwenyewe, ni maamuzi yake mwenyewe aondoke ama abaki.
Ndio. Kwa namna ambavyo ofa zinavyosemekana kwamba kuna vilabu vikubwa barani Afrika vinamtaka huduma ya Aziz Ki na Pahara ambapo hivi sasa yupo Young Africans, mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata katika michuano ya ndani lakini pia katika michuano ile ya kimataifa, uwezekano mkubwa wa kuendelea kusalia ndani ya ligi yetu tunauona?
Ni juu ya mchezaji mwenyewe, kitu chochote kinawezekana. Kuna wachezaji wengi sana wazuri wanabaki kwenye klabu ambazo labda watu walikuwa wanafikiria sasa ni muda wa wao kuondoka, lakini kwa mchezaji ambaye mwenye malengo ya mbali zaidi, karia huwa ni hatua, yani maisha ni hatua. Haiwezekani wewe umeshafika stage ya kupiga hatua ya mbele zaidi alafu ukasema mimi nataka kubaki hapa hapa, maana huo utakuwa ni uoga wa maisha. Kwa mchezaji ambaye mwenye malengo makubwa zaidi, of course unahitaji pesa zaidi, na ipo wazi club zetu hapa nyumbani kuna baadhi ya club Afrika bado hatuwezi kupambana nazo kifedha, na Inawezekana isiwe labda Mamelodi, Al Ahly, kuna hata hizi zingine, mfano timu kama Berkane. Berkane washawahi kuja hapa na kuchukua wachezaji kwenye ligi yetu ambao ni wazuri tu, na hata ikitokea labda timu kama Berkane inapambania na mchezaji na timu za ligi zetu, wao huwa wanashinda. Msimu uliopita nafikiri Yanga aliwahi kuhusishwa kwamba anamtaka Zagrane yule kiungo wa ASEC, lakini kuna club kutoka Algeria ilivyoingia tu pale ikaenda ikamchukua. Kwa hiyo wenzetu wana huo msuli wa kifedha ambao wametuzidi. Hiyo ni engo moja ambayo wao wananufaika nayo, lakini hata kwa mchezaji pia kuna baadhi ya klabu ukihusishwa nazo kwa malengo makubwa, unaona unawezekana ukawa karibu kuzitimiza huko kushinda huko. Kwa mfano kuna klabu ukienda unajua kabisa mi pale nikikosa kosa kwenye Champions League either ni nusu finali ama finali, lakini kwenye klabu zetu bado hata kufika hii robo finali yenyewe ni ile inabidi tupambane sana, lakini sio tu kwamba inakuwa inakuja. Kuna club zingine robo inakuja ile automatic, mfano Al Ahly, Mamelodi, huwezi kusema kwamba anapambania labda wafike robo ama group stage. Inakujaga tu automatic kwa uwekezaji wao. Kwa hiyo club kama hizo zinakuhakikishia wewe kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ngazi ya Afrika. Then wewe mwenyewe mchezaji kama mchezaji unataka watu wakutafsiri vipi kwenye ukubwa gani? Ukiwa huku of course kuna namna ambavyo watu watakurate, lakini ukienda kwenye club ambazo zenye wachezaji wengi wakubwa, club labda kama Mamelodi, Al Ahly, ukienda pale na ukifanikiwa kuchukua nafasi pale, manake hata standard yako unakuwa umeiraise zaidi kwa ajili competition ya nafasi kwenye kikosi chama cha Al Ahly, Mamelodi ni kubwa kulinganisha labda na hizi club zetu za ndani. Kule utaenda kupambana na against the very best, yani unaenda kukutana na wachezaji kweli. Kwa hiyo hadi unaenda kuichukua nafasi pale, wewe mwenyewe unakuwa umerise sana standard yako. Kwa hiyo kama mchezaji pia unazidi kuipandisha ile standard yako. Kwa hiyo kuna engo nyingi sana ambazo kwa mchezaji ambaye mwenye malengo zaidi anaweza akaona labda ni vyema kwenda kwenye club zingine kubwa zaidi Afrika kuliko kuendelea kubaki kwenye hizi club ambazo zipo ndani ya Tanzania.
Ndio. Kuna tetesi ambazo zinasema kwamba Joyce Lomalisa mpaka hivi sasa na yeye huenda mwishoni mwa msimu huu Young Africans wanaweza wakaachana naye na wakaleta mbadala wake kutokea kule Kongo. Ni wakati sahihi Lomalisa na kiwango chake kile bora?
Ndio mpira ulivyo, na haswa kwa club ambayo inajaribu kumaintain mafanikio yake inavyotakiwa kufanya kazi. Kiashiria cha kwamba kwenye position fulani kuna mchezaji anaanza kudecline, basi ni vyema kuweza kuongezea nguvu kwenye hilo eneo. Lomalisa of course mchezaji mzuri, takriban misimu miwili amekuwa kwenye mafanikio haya ya Yanga, lakini injury pia ambazo zinamsumbua, age yake pia, huyu ni mchezaji ambaye ameshatumika sana vita huko, sijui ameenda wapi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huwezi ukasema tena kama ni bwa mdogo, yani mchezaji ambaye age yake inaenda, anaanza kudecline taratibu taratibu, na majeraha akianza kukusumbua kwenye age kubwa inakuwa ngumu sana kuweza kuondoka. Kwa hiyo inawezekana Yanga akawa amepima, unaona kwamba age ya mchezaji mwenyewe, injury ambazo zinampata, inawezekana automatically labda performance yake ikaanza kushuka. Sasa club haitaki kubaki na wachezaji ambao labda wana decline sana, wanahitaji kuleta mtu mwingine ambaye atatengeneza competition zaidi kwenye hiyo nafasi. Na automatic competition kwenye timu kubwa ndio kitu kizuri. Haitaki kufika mahala kwenye club kubwa mchezaji akawa anajihisi kwamba hii nafasi ni yangu tu peke yangu, kwamba huyu mwenzangu anaumia, iwe isiwe mimi kibabage nitacheza tu. Unatakiwa kuwa na mshindani ambaye anakufanya wewe kila siku ufanye mazoezi zaidi, ujitume zaidi, umsikilize kocha wako zaidi, kwa ajili unajua ukimess up tu kidogo kuna mtu atachukua nafasi yako. Kwa hiyo inawezekana Yanga akawa anataka kutengeneza ushindani zaidi kwenye hiyo nafasi ambayo anacheza Lomalisa.
Young Africans wamekuwa na msimu bora kwelikweli ndani ya misimu mitatu mfululizo. Tunaelekea sasa katika dirisha kubwa la usajili, tunaweza kuona wakifanya mabadiliko mengi kabisa ndani ya kikosi chao.
Haina ulazima wa mabadiliko mengi. Yanga ana bahati sana. Unajua kwa timu mara nyingi kupata mafanikio kwenye misimu mitatu kama hivi, unategemea labda kile kikosi chao energy hiyo imeanza kukata, labda kuna baadhi ya wachezaji sasa wao wameanza kuchoka. Lakini ukiangalia group la wachezaji wa Yanga, licha kwamba Wame maintain haya mafanikio ya misimu mitatu, lakini wengi bado wanaonekana wapo fresh. Mfano Diarra golini bado hajachoka, Baka sijui Mwamnyeto, Dickson bado vijana ambao wana energy ya kutosha yao, sijui kina Azizi yao, kina Maxi Pacome, Musonda, yani bado naona ni wachezaji ambao wapo fresh, wanaweza wakaitumikia bado club kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Young Africans lazima wajipongeze kwa hilo, wamekuwa na hiyo bahati licha kwamba wametwaa mataji ya misimu mitatu mfululizo, lakini kikosi chao bado kipo fresh yani. Lakini kuna maeneo machache ambayo lazima wataangalia, labda waongezee nguvu. Mfano hilo eneo ambalo umehitaji hela Lomalisa, inawezekana sasa akaanza taratibu labda kuangalia namna ambavyo wanaweza akapata mrithi wa muda mrefu wa Khalid Aucho. Khalid naye umri umeenda kidogo. Msimu huu kuna injury ya goti ambayo amepata, bahati nzuri amerudi. Licha ya kwamba umri wake ni mkubwa, lakini bado anaonekana yupo fresh, energy yake ipo vile vile. Lakini lazima ujue kwamba ule binadamu huwezi kujua kipindi gani anaweza labda akadecline kwa kasi gani. Kwa hiyo ukisubiri hadi achoke moja kwa moja alafu ndio uende ukatafute mbadala wake, naweza ikakusumbua. Lakini taratibu naweza kuanza kufikiria sasa kwenye hii nafasi tunamtafuta mbadala wake wa muda mrefu, then hata kule mbele kwenye eneo la mwisho bado panaonekana kama hapatoshi. Kina Mzize labda bado hawajawa wale mastrika ambao unaweza kusema labda wanaweza kuifanikisha Yanga kufikia malengo yao ya mbali zaidi. Maanake inawezekana mahesabu yakawa hata kwenye Champions League wapige hatua zaidi. Kwa hiyo sio kwamba anahitajika kwenda kusajili wachezaji wengi, kuna yale maeneo madogo madogo tu ambao unaona anahitaji kujaliziwa tu.
Shukrani sana.
Shukrani nayo.